Zaidi ya familia 100 zimepoteza makao kaunti ya Makueni kutokana na mvua kubwa inayokunya katika eneo hilo na ambayo kufikia sasa imeua watu 10. Waathiriwa wa mafuriko sasa wamepewa hifadhi katika shule katika sehemu hiyo, huku pia maafa yakishuhudiwa katika sehemu kadhaa humu nchini.
Hali si hali tena katika makazi ya Eric Nzuki wa kijiji cha Kiatuku, kaunti ya Makueni. Athari ya mvua uliokithiri na kusababisha ardhi kuporomoka ni bayana.
Tulipoingia ndani tulipata mtoto mmoja akiwa hai na ule mwingine alikuwa ameangukiwa na matofali. Tukajaribu kumuokoa, tukatoa matofali, tukapata mmoja ako hai, ule mwingine ametuacha.
Athari ya mvua pamoja na maporomoko ya ardhi imeongeza idadi ya vifo kufikia 10 katika kaunti ya Makueni. Msichana wa umri wa miaka 9 ni pamoja na walioangamia kwenye janga la mafuriko linaloendelea katika sehemu nyingi nchini.
Tuko kwa riski sana, pahali tunaishi tunaweza angukiwa na matofali na kunaweza anguka. Kwa hivyo sisi tumehamishwa kutoka nyumbani kwetu tukapelekwa pahali ingine kama maskota.
Familia hizi zimelazimika kutumia shule ya Tusunini pamoja na Katulie kama makao baada ya nyumba zao kuharibiwa na mafuriko. Zaidi ya familia 100 sasa hazina mahala mwafaka pa kuishi.
Hata nikitoka hapa sijui nitalala wapi na sijui nitaenda wapi. Naomba serikali itusaidie vile inaweza tupate mahali ya kuishi na mahali ya kulala.
Nauliza watu wangu wote wale ambao wanakaa nyumba zao siko na hiyo mashida, watoke kwa haraka wakuje wakae hapa, kwa sababu sisi tumeona ni mzuri tuwaweke mahali ambao kwa sababu hatutaki kuhatarisha maisha yao.
Kaunti ya Kilifi, Trans Nzoia, Kisumu, Taita Taveta pamoja na Tana River ni baadhi za maeneo nchini ambako athari ya mafuriko imedhihirika. Jijini Nairobi hali ni sawia, ambapo Wakenya wanahesabu hasara waliopata kutokana na nyumba zao kuporomoka. Mvua inatarajiwa kuendelea kwa siku zijazo, wito ukielekezwa kwa Wakenya kuwa macho zaidi ili kuzuia madhara mabaya yanayotokana na mafuriko hayo. Elphas Lagat.